Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo niko na taarifa ya ziara ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo. Ametoa muda wa mwezi mmoja kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Manispaa ya Tabora kufanywa usafi na kufunika mtaro unaotiririsha maji taka katika machinjio ya manispaa hiyo. Katika ziara ya Waziri Jafo iliyofanyika katika machinjio hayo, imeonyesha kutoridhishwa na usafi wa mazingira na ametoa muda wiki moja kwa afisa mazingira kuwasilisha taarifa ya usafi wa mazingira katika eneo hilo.
Inakuwa nzuri. Hapa tunachinja nyama ambazo zinaenda kuliwa na wanadamu. Maana mfano mzuri unaona mpaka nyasi zinaota zile. Yaani maana yake hapa management ya usafi hakuna. Hapa natoa wiki moja, nataka hii machinjio ibadilike. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Wewe si ndio afisa nani?
Afisa mifugo na
Afisa mazingira yuko wapi?
Niko hapa.
Pangala.
Afisa mazingira.
Afisa afya.
Ndio
Wewe kwa nini unaacha hao siku zote wana hali inakuwa hivi mpaka nyasi zinaota zile?
Mheshimiwa, tutaifanyia kazi mheshimiwa.
Hapa tunatengeneza chakula cha wanadamu, nyama. Yaani hii ukiangalia kama kwa sababu imetengenezwa kipindi hicho ndio limetelekezwa ili mradi tunania. That's not fair.
Sawa.
Kwa hiyo natoa wiki moja hii machinjio nini ibadilike.
Sawa mheshimiwa.
Hiyo kupata fedha kujenga machinjio mengine ni moja, lakini hii iliyokuwepo jinsi gani inatunzwa? Maana hata mule ndani ukiangalia mule sio rafiki. Umeelewa wataalamu?
Ndio.
Kwa hiyo natoa nini wiki moja, afisa mazingira, wiki moja nipate ripoti jinsi gani hii machinjio sawa imekuwa katika hali nzuri, ndani mabaibui kila mahali mule.
Ndio mheshimiwa. Sawa.
Sasa buibui, je, unajua kuna wadudu gani wengine inawezekana wakasosieti na magonjwa wakasababisha nyama inayochinjwa ikaathiri watu? Umeelewa? Kwa hiyo wiki moja nataka hii machinjio iwe safi. Tumeelewana? Na afisa mazingira nipate ripoti baada ya wiki moja.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo umekubali afisa mifugo kwamba machinjio yenu haikidhi matakwa ya kimazingira. Kwa sababu hata mfereji wenu huu vitu vingine ni simple. Sawa eh? Kwa sababu hata hii nani mfereji wenu sio mrefu sana. Hata kama sio kuwa na nani na zile slab za kufanya za kufunika, mngeweza hata kubuni njia nyingine, kwa sababu hii inatakiwa nini, haitakiwi itiririke hivi, inatembea muda wote. Sawa? Kuna kitu cha air pollution na nini, vyote vina nani. Kwa hiyo itakiwa hata kama sio nani, hii sio gharama kubwa sana. Na nyinyi hapa tunakusanya fedha kila siku. Lakini licha ya fedha hii ni huduma, swala la usafi ni jambo. Hapo sijaingia katika banda la ngozi pale. Ukienda katika banda la ngozi pale utakuta mambo mengine ya ajabu. Kwa hiyo niwaambie kwamba machinjio yenu, management yenu ni poor. Kwa hiyo jambo la kwanza, ajenda ya kurekebisha kule ifanyike. Lakini jambo la pili, siwezi nimepita hapa alafu nakuja siku nyingine nakuta mfereji kama huu. Tafuteni design, si una engineer? Engineer wako yuko wapi? Yuko wapi? Yeah. Muangalie jinsi gani kufanya hata kuhakikisha huu mfereji mna uprotect kwa jinsi yote. Hata mkishindwa kutengeneza slabu, hata mtafute sheet za chuma za kuweza kukava kwa vipande. Sawa, kama ni mifuniko ya kuweza kule. Hata wauza nyama nyesi na nani wengine wanalalamika mabanda haya nani haya, sitaki kuingilia huko.
Na maji mkuu, hatuna maji ya kunyweshea mifugo yetu.
Na maji hakuna. Hiyo sasa akija waziri wa mifugo atazungumza mambo ya maji. Lakini mimi nazungumza swala nini la usafi wa mazingira. Hapa mazingira yenu sio masafi. Umeelewa? Afisa mifugo, wewe ndio mshauri, sawa? Ukienda katika baraza peleka bajeti kwamba mimi nina machinjio natunza lakini 1 2 3. Ili mradi CMT kwanza ikakatalia, alafu katika baraza la madiwani na kamati ya fedha fanye ikatae, lakini ushafikisha ujumbe kama wewe afisa nini mifugo. Huwezi ukawa afisa mifugo alafu una nani? Na afisa mazingira, afisa mazingira wangu.
Ndio.
Na wewe afisa mazingira, huwezi kila siku afisa mazingira alafu unakuja hapa. Ama sio? Lazima hii kitu iwe katika mazingira mazuri. Kwa hiyo natoa wiki moja. Sawa? Kwanza ajenda ya kule nini? Hali irekebishwe, usafi urekebishwe. Alafu hii ajenda hii mkurugenzi natoa mwezi mmoja. Sitaki kuona madamu haya yanatembea nini yako wazi. Tuko pamoja? Hapa natoa mwezi mmoja mrekebishe hii. Leo ninapozungumza ni tarehe ngapi?
Tarehe 12.
12.
12. Mpaka tarehe 15 nipate taarifa huu mfereji umefanyaje, umerekebishwa vizuri. Sitaki kuona madamu hivi yanapita katika mazingira ya watu. Tena kule chini sijaenda kuangalia. Nikienda kule kuangalia tena kuna issue nyingine vile vile. Hayo maji yakitokana hapo yanatiririka yanaenda kwa wapi? Sio tumeelewana jamani? Nataka mfanye marekebisho haya. Sawa? Hii issue ya ukosekanaji wa maji hii nani ajenda ya msingi. Hivi kwa nini watu hapa wana ng'ombe alafu wanashindwa kupata maji ya kunani? Vitu vingi ni simple tu. Lakini sasa hii sitaki kuingilia sababu ni component ya mwenzangu wa waziri wa nini? Wa mifugo. Mimi nazungumzia ajenda nini? Ya kimazingira hapa. Mazingira yenu sio rafiki. Kwa hiyo nimetoa wiki moja swala la usafi pale, nimetoa mwezi mmoja huu mfereji mtengeneze, tafuteni hata Shiti zile kubwa za chuma mkate na mafundi welding watafanya vizuri, au mkitengeneza slabu mtavyojua nyinyi, ila sitaki kuona kwamba damu hii inatembea hadharani hapa inapita.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Tabora na ripota wako ni mimi Malongo Mbeho. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tufuate kwa jina la Millard Ayo.